Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kuhusiana na hili penzi Vanessa Mdee na kaka yetu wa kule Nigeria, Rotimi.
Rotimi ya mwigizaji huyu pamoja na mwimbaji pia kutokea nchini Nigeria. Sio tu nchini Nigeria kwa sasa huyu ni Shemela, kwa sababu pia nusu mbongo nusu Mnigeria.
Nigeria.
Bwana Rotimi ameweza kuishiwa power.
Power imeisha, na hiyo power bana, watu wanasema kwamba mganga wa Vanessa Mdee bwana fundi hajatapeliwa.
Hajatapeliwa kwa sababu ukiona mwanaume anakili kwamba huu ndio udhaifu wangu, umeona bwana, basi ujue hapo tayari kakamatika. Rotimi ameweza kukili kupitia mahojiano ambayo aliweza kufanya na Rodney. Aha, ameweza kufichua mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake na Vanessa Mdee, lakini kubwa zaidi ameweza ku give up kwamba yeye kwa sasa hivi hana kilevi kingine zaidi ya Vanessa.
Yeah. Yes.
Amesema ameacha pombe, ameacha pombe, lakini
Kaacha pombe, lakini pia masuala ya mitandao pia kaacha.
ameacha masuala ya mitandao na amezungumzia kinagaubaga sana kuhusiana na penzi lake yeye pamoja na Vanessa. Watu wengi hawafahamu, unajua penzi la Vanessa Mdee pamoja na Rotimi usipolifuatilia huwezi kulijua. Wengi wanadhani hawa wawili hawajafunga ndoa, lakini nilijaribu kufuatilia fuatilia kudodosa, kumbe inaonekana kwamba mwaka 2021 hawa wawili walifunga ndoa
Ndio walifunga ndoa, lakini kukutana walikutana mwaka 2019.
na 19.
Jamani, hii inanikumbusha nyuma kidogo kwamba Vanessa alikuwa mwimbaji sawa, na alikuwa akifanya vizuri katika mziki wake hapa Tanzania, lakini baada tu ya kukutana na Rotimi akaacha kuimba. Hii ndio kusema kwamba Rotimi alimbadilisha kwamba ache mziki, lakini yeye kambadilisha ache pombe pamoja na ache mazingira ya anasa.
I'm not sure kama moja kwa moja ameacha. Siko nani, kwa sababu Vanessa kuimba anaimba, lakini anaimba kama mke wa mtu na ana behave kama mke wa mtu.
Anaimba, yeah.
Ushaona bwana. Na hata ukifuatilia vizuri kupitia mitandao ya kijamii, hao wawili kwa sasa hivi maisha ambayo wanayaishi, unaona kabisa yale maisha ambayo ni mastaa, lakini kama ni watu ambao hawataki kuinteract na social networks.
Na kikubwa zaidi ni kwamba kuinteract na social networks, manake mambo ya kiujana ujana wameyaacha. Lakini kubwa zaidi mimi ambalo nimelipenda ni kuhusiana na mapenzi hili ni kuingia moja kwa moja. Kuna clip moja wapo walifanya wakasema maisha, nasema nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, maana yake wameamua kuifanya kuyakabidhi maisha yao kwa Mungu.
Actually ukifuatilia vizuri, ukimwangalia vizuri Vanessa, kwanza huwezi kumzungumzia Vanessa bila kumtaja Jux.
Huwezi.
Huwezi, yani iko kitu sahau. Sasa na sasa hivi bahati nzuri zaidi haiwezi kuwa bahati mbaya, kwa sababu tayari Jux naye tayari yupo kwenye mahusiano tena ya ndoa, sio tu mahusiano, yuko pamoja na Priscilla. Na unaweza ukafuatilia ukaona kama vile walifanyiana kulipiziana kisasi, kwa sababu Vanessa kaenda Nigeria naye Jux kafata Nigeria. Ushaona bwana. Lakini wawili hawa ni watu ambao walikuwa wanapendana kweli, Mswahilina, kama unakumbuka vizuri, wao wawili walikuwa wanapendana haswa, na hata namna ambavyo wameweza kuachana achana, ushaona bwana, ni kama kidesign Jux alizingua na mwisho wa siku alijutia, kwa sababu ukifuatilia hata miongoni mwa ngoma zake ni ngoma ambazo zilikuwa za maombolezo kweli kweli.
Naam. Yes, aliguswa kweli kweli na jambo hilo la kuachwa. Waswahili walivyoimba kuachwa. Nani alikuwa akaimba ile kuachwa, kuachwa? Yaani kuachwa kwa Vanessa.
Kuachwa kuna uma.
Vanessa kumwacha Jux ilimuuma sana Jux. Jux aliumia sana.
Na pia hata tunakuja kuangalia kwa sasa hivi Vanessa tunamwona yuko mikono salama, kwa sababu unapoona mwanaume, narudia tena, unapoona mwanaume anakili kwamba sasa hapa nime give up, ujue nimekwama, wenyewe kipengele cha nasema nimekwama kwa udemu, kwa umanzi nimekwama, ujue totally huyu jamaa ndio hivyo.
Yes. Ana kusema kwamba yani huyo kakwama.
Uzuri amekwama vizuri, ameacha mambo ya kijinga na yuko na dada yetu.
Kakwama vizuri
Inshallah Mwenyezi Mungu awape wepesi, awape wepesi kwenye maisha yao ya ndoa.
awape yeah. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Vanessa pamoja na Rotimi wamekuwa watu wa dini sana bana, lakini kuna hii hapa press ambayo wali launch, inaitwa Better Women Christian Conference ambayo ilifanyika siku ya tarehe 20 mwezi wa 6, mwezi uliopita ule, na 22 kule Florida, katika beach inaitwa Delray Beach. So hiyo event bana, Vanessa alikuwa ndo the main host, lakini wao wengine walikuwa ndo speakers zao wengine wa dada wa Black Americans pamoja na watu wengine, maamini wazungu pamoja na Black Americans walikuwa wamejoin pamoja. Ilikuwa ni issue ya kidini hii. So unaona ni kwa namna gani ambavyo wamesogea karibu na Mungu bana, eh?
Na ni maisha mazuri sana, na especially kama ushakuwa mama na ukawa unamcha Mwenyezi Mungu, bila shaka unatengeneza njia sahihi ya watoto wako. Lakini hata ukitembelea kwenye peji za Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, utagundua kabisa hawa ni wanandoa, na si tu wanandoa, ni wazazi. Yaani unaona namna ambavyo wako happy na familia zao. Umeona bwana, yani wako happy na familia yao. So Rotimi tunaweza tukasema amepata mwanamke na dada yetu Vanessa Mdee naye amepata mwanaume, kwa sababu ujue si kila mwanaume ambaye unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano akaweza kukurespect na kukuheshimu kama ambavyo dada yetu anaheshimika.
Yep, ni kweli kabisa anaheshimika. Na twende moja kwa moja kwenye comments mbalimbali ambazo wadau wa Tanzania wenzetu Waswahili wamecomment bana.
Watu wengi wameweza kucomment kuhusiana na hiki ambacho Rotimi ameweza kukizungumza kwenye hayo mahojiano ambayo alifanya na Rodney. Kwanza ninaanza na huyu hapa mama mdogo 26 anasema, ameuliza lile ambalo nilikuwa nimelisema, samahani, kwani walishafunga ndoa?
Jamani, ndoa wamefunga.
Hilo ni swali hata na mimi pia nilikuwa najiuliza. Lakini pia huyu hapa anasema which ndoa are they married?
Sasa unajua watu wengi
Ushaona bwana. Lakini huyu hapa naye anaitwa Rachel amenyosha mikono. Huyu hapa anaitwa Musa anasema ninaombea mzito au basi na familia yangu.
Na familia yangu.
Ushaona bwana, alitaka kutubwagia zigo hapa container.
Aya.
Lakini pia kuna huyu hapa anaitwa Official Grace anasema ukiwa na Mungu, ukiwa karibu na Mungu vyote vinawezekana. Kaeka emoji ya kopa kisha akanyosha mikono juu, respect namna hiyo hapo. Lakini kuna huyu hapa Mark anasema if a man love you he will change for you, you have put energy to change him. Kisha kaeka fire na emoji ya makopa kopa. So kuna comment nyingi sana ambazo zimeweza kumwagika.
Manake hapo hilo kubwa hilo kasema kama mwanamme atakupenda, if man loves you he will change for you, atabadilika kwa ajili yako.
Ndio.
You have put energy to change him. Inamaanisha kwamba huwa anampa kongole Vanessa kwa kuweka energy, nguvu kubwa kwa ajili ya kumbadilisha Rotimi.
Kosi dawa yao anasema kwamba hudhuria, achana naye. Amemshauri hapa, anasema kwamba hudhuria vikao brother, yani kama vile anamkejeli kuona kwamba anaenda against na wale
Wanaofuatilia wauni vijana ambao
wahuni. Hadija naye ameweza ku clap the hands, ameweza kumpigia makofi na kumpongeza. Wanawake wengi sana huwaga wanapendaga shuhuda za namna hii endapo mwanaume anaonyesha kwamba hao ame fall in love na mwenzao, yani jinsia ya kike. So wanawake wengi sana wameweza kujitokeza kwenye kurasa hii hapa hii na kuweza kutoa comment mbalimbali especially za kumpongeza. Hili la kusema kwamba amefunga ndoa, hii ndoa sijajua ilikuwa na usiri kiasi gani. Mswahilina, kabla sijaanza kuifanya hii habari, niliweza kufungua fungua huko kwenye makalablasha, nikaona BBC wamepost hicho kitu, walifanya mahojiano na kuonyesha kwamba walifunga ndoa 2021.
Fungua na 21.
Nisiwe mzungumzaji wa mwisho kwenye hili, wewe mfuatiliaji unaweza ukatupia comment yako hapa, ulishawahi kuishuhudia ndoa ya Rotimi na Vanessa Mdee? Otherwise hii hapa ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kulike na kucomment.